بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 26 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Jawami' al-Akhbar للإمام السعدي رحمه الله تعالى رحمة واسعة، تفكي الحديث 57، حديث 57. قال رحمه الله تعالى: عن عبد الله بن عمرو وأبي هريرة رضي الله عنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا حكم الحاكم فاجتهد وأصاب فله أجران، وإذا حكم فاجتهد فأخطأ فله أجر واحد. متفق عليه. عن عبد الله بن عمرو وأبي هريرة رضي الله عنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hapa kumetajwa Abdullah ibn Amr na sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kisha akasema radhiyallahu anhum li'annahum thalatha wa kulluhum min as-sahaba, Abdullah wa abuhu wa Abu Hurairah radhiyallahu anhum. Abdullah صحابة, na baba yake Amr ibn al-As sahaba, na Abu Hurairah radhiyallahu anhu pia sahaba. Ndio maana hapa akasema radhiyallahu anhum. Ama ingelikuwa ni wawili angesema radhiyallahu anhuma. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا حكم الحاكم فاجتهد وأصاب فله أجران. فاجتهد، هذا وصف مؤثر في الحكم المرتب عليه في قوله فله أجران. فاجتهد هوني وصف ambao utaathiri katika ile hukumu inayotolewa naye mtu kama huyu. Falahu ajran, na ile natija inayopatikana ya kuwa atapata ajri mara mbili. Ay anna al-hakima alladhi huwa min ahli al-ijtihad وتوافرت فيه شروط القضاء والاجتهاد، هذا هو الذي إذا اجتهد أجر أجرا واحدا، فأجر الاجتهاد ثابت. Mwenye kuhukumu akiwa ni katika watu wa ijtihad, ilmu yake yamfikishia kuwa aweza kufanya ijtihad na masharti yametimia kwake yeye ya kustahiki kuwa hakimu ama qadhi, Kadhalika kuwa katika daraja ya kuweza kufanya ijtihad. Huyu akifanya ijtihad atapata mwanzo kabisa kwa ijtihad yake ajri moja. Kwa hivyo ajri al-ijtihad thabit, ajri ya kujitahidi tayari anayo. Fa in asaba udhifa ila dhalika ajr al-isaba, ikiwa atapata ataongezewa juu yake ajri ya nini? Ya kule kupata. Wa alayhi fala yajuzu al-ijtihad lighairi ahlihi, kujengea hayo ni kuwa haijuzu kufanya ijtihad kwa mtu ambaye si katika watu wa ijtihad, na yeyote ambaye atatangulia katika jambo ambalo la yuhsinu, halijui wala halielewi, yarhamkum, wa yaqulu ajtahidu, kisha sema mimi nitafanya ijtihada, silijui hili jambo lakini nitajitahidi, na hajakuwa katika watu wa ijtihad. Famithlu hadha law asaba faqad akhta, mfano watu kama hata akipata pia amekosea. Msema nini? Wewe na kwa hapa kubangaiza. Kuna vikao vya kahawa hapa nje umeviacha umekuja hapa. Naam, anta talib ilm, فين الدفتر؟ دفتر، قلم، kule. Kila ambaye hana daftari aondoke hapa, aende akachukue daftari lake na kalamu. Hatuko hapa kufanya mchezo. Afanye haraka kabla sijamuona mwingine. Allahu musta'an. Sallallahu alaihi wasallam. Allah yahdina wa iyyahu. Kwa hiyo ikiwa mtu si katika watu wa ijtihad akaamua afanye ijtihad katika jambo ambalo halijui, hana habari nalo, kisha yafanye ijtihad, tumesema lau asaba faqad akhta, hata akipata atahesabika amekosea, kwa sababu hajafika kiwango cha kufanya ijtihad. Kule kupata kwake amepata kwa kubahatisha, si kuwa eti ni mtu ambaye afaa kujifanyia ijtihad, sababu ameingia katika sehemu ambayo siyo yake, haijuzu kwake yeye kufanya hivyo. وفي الحديث القضاة ثلاثة، Mtume sana wasema maqadhi ni wangapi? Watatu. Ithnani fi an-nar, wawili ndani ya moto wa jahannam. Wallahi, mtu akisikia hadithi kama hii yatishia kwa mtu kupigania cheo cha kufanywa kadhi, yatia hofu sana. Mtume sallam asema alqudhatu thalatha, maqadhi ni aina tatu, watu watatu. Ithnani fi an-nar wa wahidun fil janna, wawili ndio watakaoingia peponi, wawili ndio wataingia motoni, na mmoja peke yake ndiye atakayeingia peponi, wawili waenda motoni. Rajulun alima alhaqa faqadha bihi fahuwa fil janna, mtu ambaye ameijua haki akahukumu kwa ile haki anayojua, ana ilmu, basi huyu ataingia peponi. Wa rajulun qadha linnasi ala jahlin fahuwa fi an-nar, na mtu akahukumu baina ya watu kwa ujinga, huyu ni katika watu wa motoni. Wa rajulun jara fi al-hukmi fahuwa fi an-nar, ya'lamu al-haqq lakini yadhlim an-nas. Huyu watatu afanya dhulma kwa watu kwa Kwa kuwa yeye ni hakimu akafanya dhulma, fahuwa fi nar, na huyu pia motoni. Na'udhu billah. Almamduhu minhum wahid, aliyesifiwa katika hao watatu ni mmoja peke yake. Wa amma albaqiya famadhmumuna walau asabu alhaq, ama wale waliobakia wamesimangwa hata wakiipata haki. Tuchukulie iftirad, لو افترضنا أنه عين قاض جاهل لا يعرف شيئا, amechaguliwa qadhi mjinga hajui kitu, lakini amechaguliwa qadhi, wajtahada walaysa min ahli alijtihad, kisha akajitahidi na si katika watu wa ijtihad, wawafaqa hukmuhu alhukm alshar'i, kisha hukumu yake ikaafikiana na hukumu ya kisheria, famithlu hadha ya'tham, kama huyu apata dhambi. ويأثم من مكنه من القضاء وهو يعلم أنه ليس بأهل له, na pia atapata dhambi yule aliyemmakinisha huyu kuwa kadhi na yuwajua kuwa hastahiki kuwa kadhi. Kwa hivyo ili awe atapata ajiri ijtihad ni lazima awe katika watu wa ijtihad. Ama ikiwa si katika watu wa ijtihad basi haingii katika hadithi hii. Idha hakama alhakimu fajtahada wa asaba falahu ajran, wa idha hakama fajtahada fa akhtaa falahu ajrun wahidun. Kwa hivyo ikiwa ni katika watu wa ijtihad kama tulivyotaja, fajtahada hadha wasfun muathirun fil hukmi almurattab alayhi, huwa sifu ili kuipata ile hukumu iliyotajwa hapo mwisho kuwa atapata ajr au ajri mbili, ikiwa yule hakim au qadhi ni katika watu wa ijtihad. Masharti ya ijtihad kwake yeye yamekusanyika, basi huyu akijitahidi tayari ana ajri moja. Ajru ijtihad thabit inda, ajri ya kujitahidi kwa mtu kama huyu imethubutu. Ikiwa atapata udhifa ila dhalika ajru al-isaba kama dhakarna, kwa akipata ataongezewa ajri ya kupata, akikosea basi ana ile ajri yake moja tayari, lakini kwa sharti awe ni katika watu wa ijtihad. Kwa hawezi kusimama leo jahil akasema mimi najitahidi bwana, nikipata nitapata ajiri mbili, nikikosa nitapata ajiri moja. La, wewe wapata dhambi zote mbili, ukipata ukikosa, wewe ni mjinga. Mjinga kaa kando. Kwa hiyo kusema ninajaribu, nikaipata bwana, ninajaribu, ndio waandikiwa dhambi bwana, kwa sababu umeingia. Je, ungekosa ukaharibu ukavuruga? Kwa hiyo huyu wapata dhambi kwa sababu si katika watu ijtihad, mpaka ufikie kuwa wewe wahesabika kuwa ni katika ahlul ijtihad, ndio una ruhusa ya kufanya ijtihad. Ama mtu tu wa kawaida hana ilmu yoyote, kisha ghafla amewekwa kuwa yeye ni katika qudhat au kumu hakim, amechaguliwa ni qadhi, tena bila haya akajitweka na yeye kile kilemba, akavaa koti kubwa, akaweka na shali begani, wamuona amekaa katika kiti au hukumu baina ya watu. Akiambiwa wewe, lakini asema anajitahidi, nikipata na ajiri moja, nikikosa basi, nikipata na ajiri mbili, nikikosa nitapata moja. Nani alikwambia? Bali ukipata una dhambi na ukikosa una dhambi, kwa sababu si katika watu wa ijtihad. Hili muhimu sana lieleweke, na ndio liko wazi katika hii hadithi. الحديث 58.
قال رحمه الله تعالى عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال دماء قوم وأموالهم، ولكن اليمين على المدعى عليه. رواه مسلم. وفي لفظ عند البيهقي: البينة على المدعي واليمين على من أنكر. ما شاء الله. هذا الحديث أصل عظيم من أصول القضاء. هي حديثي ni msingi adhimu katika misingi ya kuhukumu baina ya watu. Ikiwa hii hadithi hujaifahamu, usiingie katika kuhukumu baina ya watu, sababu kile utakachokifanya ni uharibifu wala sio utengenezi. Badala ya kutengeneza utaharibu, sababu huu ni msingi muhimu sana katika misingi ya kuhukumu baina ya watu. Tuchukulie mfano, لو جاءك شخص يدعي على فلان أنه فقأ عينه، hamkallah, amekujilia mtu kwa mfano ana madai na wewe wahukumu, akadai kwako wewe kuwa mtu fulani amenitoa jicho, na kweli waliona jicho limetolewa, amekuja jicho lake limeng'olewa, akwambia fulani amenitoa jicho, na ukaona kweli ainuhu mafqua, waona lile jicho limetolewa. Ikiwa utatumia upande wa hisia, faqad tata'ataf ma'ahu wa tusdir hukman 'ala almudda'a alayhi, huenda ukamwonea huruma hapo hapo ukatoa hukumu kwa yule anayedaiwa amefanya kile kitendo. Walwajibu an tatarayath, usawa ni kuwa tulia mwanzo, usifanye haraka, sikiliza pande zote mbili. Kuna ihtimal kuwa yule mwingine akija ametolewa macho yote mawili, wewe muona huyu ana moja, kuna ihtimal kuwa yule mwingine akija yote mawili yametolewa, yeye basi katika kujitetea akatoa moja, na huyu amemuoa mawili mwenzake, na ni kweli ni yule aliyemtoa lile jicho kama vile alivyodai ni kweli, lakini mwanzo sikiliza na upande wa pili. Wa kathirun minan nas musta'idun liiqamati ad-da'awa wa laysa 'indahu ay bayinat 'alayha, wengi wengi katika watu waweza kusimamisha madai ambayo hawana ushahidi wowote katika yale madai wanaoyasema, na hakuna kilichowashughulisha makadhi isipokuwa mfano wa watu kama hawa. Laysat ladayhim albayinat alkafiya, mtu yuwaja pale adai jambo hana ushahidi wa kutosha kuwa lile jambo analodai ni haki yake. Na wapo baadhi ya watu lidhafi alwara indahu, utamwona yakdumu ala ad-da'awa, yaenda aleta madai tu, kisha iwasema in hasala shay'un min waraiha wa illa falastu bikhasran, ikiwa nitapata pata kitu basi alhamdulillah, sikupata kwani nina hasara gani? Si yangu tangu na hapo, basi nadai tu, najua sina ushahidi wowote, lakini wacha nidai tu, pengine labda kadhi aweza kuona kengeza akanipa kitu nikapata angalau na mimi. Kwani leo watu wafanye hivyo? Na hasa hukumu ikiwa si hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, dhulma, watu wakadhulumiwa haki zao. Ni wangapi leo walioingia katika ardhi za watu ambao wana hati za ardhi miliki ambazo hazina shaka ndani yake, kisha mtu yuwaje atokako, yuwaje ajenga nyumba pale, kisha mwapelekana kotini. Kotini kule yule adai hapa mpango, alete lete bayina, hana bayina yoyote. Yule mwenzake atoe jikaratasi kubwa aseme hili hapa Mpaka rais pia ameweka sahihi hapa kuwa yangu. Inshallah wewe na sahihi unazozitaka 100 za watu wanaoheshimiwa, lakini waambiwa kesi itaendelea kesho, itaendelea kesho kutwa, itaendelea mwaka ujao, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Mwisho wa kwisha yule bwana akwambia basi nipe eka moja mimi nitawacha zile eka 15 zako kwako hapa. Kwani haya yafanyiki? Na mwisho wa kwisha, kwa sababu ya dhulma iliyoko ndani ya kule kuhukumu kwa baadhi ya wale wanaohukumu, mwisho mtu sema afadhali bwana kutoa dhiki, chukua, badala ya kupoteza muda, angalau sikupata kila kitu lakini ninapata, na kile kilichokwenda haya Allah kishakwenda. Hawa wamejaa kwenye makoti, na kila kadhi muulize katika yale mambo anayohukumu utapata yamefanana na watu kama hawa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam albayina ala almudda'i walyamin ala man ankara. فاليمين في الغالب تكون في الجانب الأقوى. Yamin mara nyingi huwa katika ule upande ulio na nguvu zaidi. Wa huwa janibu almudda'a alayhi, upande wa yule ambaye amedaiwa kuwa amefanya jambo, yule ndio yupewa yamin. لأن الأصل عدم ثبوت المدعى به. أصلا lile jambo analodaiwa kuwa amedhulumu hanalo yeye, sababu asli ya mtu sio dhalim. والمدعي عند أهل العلم من إذا ترك ترك. المدعي إذا ترك ترك. Ikiwa mtu amekuja akaleta madai kisha akasema hayo madai basi mimi nimeyawacha, kadhi hatomfuata, خلاص ashawacha yale madai kwisha. Man idha taraka turika, huyu ndio mudda'i. Walmudda'a alayhi man idha taraka lam yutrak, lakini yule anayedaiwa kuwa amefanya jambo fulani ama amedhulumu haki fulani, akisema mimi najitoa, hawachwi mpaka ile haki ichukuliwe iregeshwe kwa yule anayedai haki yake. Dhaka idha taraka turika, amma hadha idha taraka lam yutrak, huyu wa pili haachwi, taba, fuatilizwa mpaka hakikishwe ile haki imepatikana. Kwa mfano tuchukulie Zaid minan nas iddaa ala Amr shay'an. Kwa mfano kuna watu wawili, Zaid na Amr. Zaid asema kuna haki yake kwa Amr. Qadhi atamwambia alaka bayinatun ya Zaid, una ushahidi katika madai yako ewe Zaid? فإذا قال نعم قيل له أحضرها, kiwa una ushahidi leta ushahidi wako. فإذا قامت البينة المقبولة يحكم للمدعي بالحق, ikiwa atakuja na ushahidi unaokubalika basi yule anayedai atahukumiwa kuwa ni haki yake, manake ana ushahidi wa ile haki anaoidai. Kwa mfano amekuja Zaid akasema Amr ameniibia ardhi yangu, aambie una ushahidi wa hilo? Naam, hii hapa title deed mpya nayo, iangalieni, fanyeni utafiti. Ikiangalia ikaonekana ni kweli kwa jina la Zaid. Amre, unkujaje hapa? Amin, naota hii ardhi yangu basi nkaja. Aondoka hapa, ondoka hapa, si kwako, zungumza mambo kipuzipuzi hapa, ondoka. Kwa hivyo yuondolewa hivi, sababu huyu amekuja na ushahidi ambao ni wa kukubalika, hauna shaka, na mfano uko wazi. Wala yutatallabu yaminu, yani haitajiki kuwapa yamin min almudda'a alayhi. Katika hali kama hii hatutomwambia Amr hebu apa wewe, sababu bayina iko wazi, anna albayina kafia.
Maadamu kuna ushahidi uko wazi, hatutomwambia Amr sasa wewe hapa kuwa hujafanya. Kwa mfano Zaid asema Amr amenifanya jambo fulani, lete ushahidi wako. Asema fulani na fulani wameona, njooni. Wakaja wale watu wawili mashahidi waadilifu, wakasema kweli tumemwona akimkata kibao, mempiga kofi kweli kweli, tumemwona sisi. Hapa maadamu wamekuja mashahidi ambao ni waadilifu, julikana hawa mashahidi waadilifu, itakubaliwa ile bayina kwa sababu ni bayina makbula. Sasa hatuwezi kurudi kwa Amr tukamwambia hapa wewe kumpiga kofi. Sasa hapa vipi sasa? Asema wallahi sikumpiga kofi. Oh, sasa ngome imekwenda draw, nyinyi ndio nzenu. Ah, iendi hivyo. Sasa hadha min aljahl, utafanyaje hivyo? Kwa maadamu ule ushahidi umesimama, haki moja kwa moja itakwenda kwa nani? Kwa Zaid. Yule Amr haambiwi sasa hapa, kwa sababu kumwambia kuapa sasa ni mchezo. Ile bayina yatosheleza. طيب إذا كانت البينة غير موجودة مثلا، ingelikuwa ile baina hakuna, au la taqumu biha alhujja, ama mtu akaja na baina akaja na ushahidi ambao hausimamii hujja, si hoja. Mtu akasema fulani amenifanyia jambo fulani, ushahidi wako nini? Ona hapa, ona hapa nakangurika hapa, ona hapa na sasa kama unkangurika tujuaje sisi umejigota na mlango, umejigota na nini? Hatuwezi kujua. Kwa hiyo hiyo baina yako haina mashiko. Katika hali kama hii, fayarji'u alqadhi ala almudda'a alayhi wa yatlubu minhu madha? Alyamin. Qadhi atarejea kwa yule anayedaiwa kuwa amefanya lile jambo, amtake aape kiapo. فإذا حلف برئ المدعى به من المدعى به، برئ من المدعى به. Akiapa wallahi mimi sijafanya hilo jambo, basi atakuwa yuko mbali na kile anachodaiwa. Wa in rafadha almudda'a alayhi alhalif, kwa mfano yule anayedaiwa kuwa amefanya jambo akakataa kuapa. Zaid asema Amr amenifanya jambo fulani, ya Allah ya Zaid, lete bayina. Sema sina bayina, lakini wamenifanya hivyo, amenipiga, alikuwa hakuna mshahidi pale. Tayib, haya ni madai umekuja nayo. Turudi kwa yule anayedaiwa kuwa amefanya kile kitendo, sababu huyu hana bayina. Lau kama angelikuwa na bayina, hatuna haja ya kurudi kwa yule mwingine, tutachukua ile bayina ambayo ni makbula tuifanyie kazi. Lakini sasa huyu hana ushahidi, ili yule bwana ile tuhma kuiondoa juu ya shingo yake ni afanye nini? Aape kuwa hakufanya. Kwa hiyo Zaid asema wallahi wa billahi wa tallahi mimi sijamfanya kitu. Katika hali kama yule kadhi atahukumu kuwa hili jambo lishaanguka. Kwa nini? Kwa sababu yule anayedaiwa ameapa kuwa yeye yuko mbali na hicho kitendo. Taib, kwa mfano Zaid akaambiwa apa, asema mimi siwezi kuapa mama. Wewe wajua maana ya kiapo? Dunia na vilivyomo katika hii dunia si sawa na kuapa wallahi billahi tallah, mimi siwezi kuapa. Kwa hivyo akakimbia kuapa. Taib, hali kama itakuwaje? Min ahli alilmi man yaqifu inda hadha alhadd ويلزم المدعى عليه باليمين. Wapo katika wanaovyuoni wanasema hapa ndiyo mwisho, lazima aape, wa illa la hataki kuapa, hukima bithubuti almudda'a bihi alayhi, atahukumiwa kuwa kile anachodaiwa ni kweli, sababu lau kama ingelikuwa si kweli angeapa. Huyo hakuapa kwa sababu kile anachodaiwa ni kweli. Kwa hivyo wasimamia hapa, baadhi ya wanaovyuoni wanasema hapo ndio ishia. Wa minhum man yaruddu al-yamin ala al-mudda'i, na wapo katika wanaovyuoni wanaosema kuwa bali yamini sasa yarejeshwa kwa yule anayedai. Kivipi? Amekuja Zaid anasema Amr yarhamkallah amenifanya jambo kadhaa, mimi sina ushahidi, muulize kama hajanifanya hivyo.
Amr, vipi umemfanya hivyo? Mimi sijamfanya. Hapa. Sema siwezi kuapa. Huwezi kuapa. Turudi kwa Zaid. Wengine wanasema la, hapa hapa lazima uape. Asipoapa basi ni kweli ulimfanya. Sasa mimi si api, maana yake ni kweli ulimfanya kile kitendo. Kwa hivyo wakaishia pale. Wengine wakasema la, bali ile yamini sasa yarejea upande wa pili. Ambiwa Zaid, hebu apa kama kweli huyo amekufanya lile jambo, sababu yeye wakataa, hataki kuapa. Huku Zaid akisema wallahi wa billahi wa tallah, huyu bwana amenifanya jambo fulani. Katika hali kama hii sasa itahukumiwa kuwa kweli Amr lile analodaiwa analo, sababu alipokuwa yeye amepewa nguvu kisheria kuapa amekataa. Nafikiri liko wazi. Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala نقل اتفاق أهل المدينة على أنه لا يقضى للمدعي بما ادعى إذا نكل المدعى عليه إلا بعد أن يحلف. الإمام مالك رحمه الله amenukuu ittifaqi ahli al-Madina kuwa hahukumiwi yule aliyekuja na madai kwa yale madai aliyoyadai, ikiwa yule anayedaiwa kuwa amefanya yale madai atakataa kuapa mpaka huyu mwingine afanye nini? Aape. Akiapa ndiyo hukumu itakuwa yamhukumia haki kuwa ni yake. Bimaana ahlul Madina wamekwenda kuwa, Imam Malik anukuu kwa ahlul Madina wamekwenda kuwa, ikiwa kwa mfano Zaid amedai kuwa Amr amemfanya jambo fulani, Zaid akashindwa kuleta baina, alivyoambiwa Amr apa kuwa wewe hukufanya jambo hili fulani, sema mimi siapi. Al-Imam Malik asema hahukumiwi huyu kwa itifaqi ya ahli Madina, hahukumiwi huyu Zaid kuwa haki ni yake mpaka yamini iregeshwe tena kwake. Ambiwe sasa wewe Zaid ambaye hukuja na baina apa, akiapa basi itakuwa haki ni yake. Na hii qaul wallahu a'lam ndio qaul sahih. فإذا حلف المدعي بعد نكول المدعى عليه حكم له وإلا فلا. Kwa hivyo qadhi atairejesha yamin kwa yule aliyedai, ikiwa yule anayedaiwa atakataa kuapa. Ikiwa ataapa basi haki itakuwa ni yake. Taib, ikiwa hatoapa hapewi ile haki mpaka aape. Nafikiri liko wazi. والبينة المقبولة شرعا لها شروط. بينة ambayo yakubaliwa kisheria pia ina masharti yake. والأصل فيها الشهادة، أصل يبين شهادة. قال تعالى واستشهدوا شهيدين من رجالكم. Na wapo katika ahlul ilmi wanaona kuwa أن كل ما يبين أحقية المدعي يقوم مقام البينة، chochote ambacho kitasimamia kuweka wazi kuwa baina, kuwa ni ushahidi kwa kile anachokidai yule mwenye kudai, basi ni baina, si lazima wawe ni watu, si lazima wawe ni watu. Wayajaluna alqara'in alqawiyata bimathabati albayina, qarina ambazo zina nguvu waziweka ni kama nini? Ushahidi. والإمام ابن القيم رحمه الله تعالى قرر هذا في الطرق الحكمية. Hebu tuchukulie mfano, twaishi katika bia ambayo watu wavaa vilemba, watu wote wavaa vilemba. Sema waishi katika nchi watu wavaa vilemba kichwani. Mara ghafla kuna watu wawili wateta, mmoja amevaa kilemba kichwani na kingine amekishika mkononi, na ule mwingine kipara, hana kitu kichwani. Mfano, yule amwambia nipe kilemba changu, sikupi mchangu.
Kulingana na hali ilivyo ni kuwa huyu ambaye hakuvaa kilemba juu ni kawaida yake kuvaa kilemba, manake ndio watu wako hivyo, na si ada ya mtu kuvaa kilemba kichwani kisha tembea na kingine mkononi, si jambo limezoeleka. Kwa katika hali kama hii kitizamo yajulikana wazi moja kwa moja kuwa kweli huyu bwana kilemba ni chake, kwa sababu watu hawatembei na kilemba mkononi na kimoja kichwani. Watu watembea na kilemba kichwani, na watu hawatembei bila vilemba katika nchi hii. Kwa hiyo vipi huyu hana kilemba, wewe una viwili, kimoja mkononi, kimoja kichwani, kisha usema nchako? Bila shaka wewe umemfanyia mambo mwenzako. Kwa hiyo hii karina yaonyesha kuwa hapa kuna kitu, kana huyu bwana amempokonya mwenzake. Na mifano kama hii iko mingi sana, na ina sehemu yake ambayo maulama wamezungumza. Almuhim, almaqsud anna alqara'in alqawiyya tunazzalu manzilata albayinat 'inda Ibn Qayyim rahimahullah wa jam'in min ahli alilm. Ikiwa qarina zina nguvu, basi zaweza kuwekwa katika sehemu ya ushahidi kwa Imam Al-Qayyim na wengineo katika wanaovyuoni. Wa illa فالأصل أن البينات محددة في كل باب من أبواب الدين. Katika kila mlango wa dini kumewekwa ule ushahidi utakikana uwe namna gani. Kwa mfano, kuna milango katika dini shahada ya watu wawili yatosheleza. Kuna sehemu nyingine shahada lazima iwe ya watu wanne, kama katika masala ya zina. Kadhalika kuna mahali shahada ya kubalika ya mwanamume mmoja na wanawake wawili, na kuna sehemu ambayo yakubalika hata shahada ya mwanamke mmoja, na kuna sehemu ambayo yakubalika shahada ya mwanamume mmoja. وهذه الأمور مفصلة في أبواب الدعاوى والبينات من كتب العلماء. Mambo yamebainishwa na kuwekwa wazi vitabu vya wanawavyuoni. Wallahu ta'ala a'lamu biahkamihi. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.